Kama tunavyoelewa kitu ambacho kinachoendelea kupita kwenye mitandao na finally tumekutana na mwenyewe Diva the Boss. Mambo dada?
Poa.
Good.
Poa, I'm good.
Hivi niseme hongera au pole?
Hongera.
Hongera.
Yes.
Lakini kwa sisi mashabiki wa Lavidavi umetuchanganya Diva.
It's okay, kawaida. Mbona nilikuwa Clouds na niliondoka, watu wakazoea. Atakuja mtu mwingine atafanya.
Lakini imekuwa kama ghafla sana.
Yes.
Watu wakirelate interview ya Bushoke, wakija wakirelate na tukio la kufanya wewe kuondoka, bado kama wapate picha. Wanahisi kwamba ni
Picha vizuri sana kwamba mimi siwezi kuwa disrespected nikakaa kimya. Never.
Diamond ndugu yako wa karibu kabisa.
Tena nampenda kufa. Roho yangu. So why people say Diamond, Diamond has nothing to do with this. Hausiki kwenye hii.
Okay.
Kunikosea baya, amenitendea mema mazuri, nampenda bosi wangu. Lakini saa nyingine nafikiri tu ni maamuzi tu mtu unabidi ufanye, maisha mengine yaendelee.
Labda Diva nikuulize, unahisi labda hii chuki imetokea wapi? Kwa sababu kama unalalamika kwa wafanyakazi wako wanakusema hivi, hata kwenye mashamsham ilivyokuwepo nyuma, unahisi labda hii chuki watu hawampendi Diva au Diva na ni star kuliko sisi au ni kitu gani hapa?
Nasema najisikia sana, lakini sio kama najisikia. Najisikia ndio, lakini mi sipendi. Sipendi, yani naona kwa nini unaongea hivyo kuhusu mimi, yani afu unaposti kabisa unanichafua. Sasa unajua nimevumilia sana. And I was very okay. Lakini interview ya jana ninavyoangalia yule anavyoongea anajibu kwa dharau kuhusu mimi, yani kama vile ana ugomvi na mimi, nimemshangaa yule kaka, yule Bushoke. Alafu tena the same TV na air, unajua eh? So yani mimi nina career yangu ambayo nimeipambania miaka nenda rudi. And I have a brand to protect. So let me step out. Kila mtu aangalie utaratibu wa kimaisha, lakini bosi wangu nampenda na kuna watu wengi tu mimi pale nawapenda, kina Army Girl, Alia, Lil Omi, Mr. OK, Kid Kiomboi, who else man, DJ Aflexi mdogo wangu, like there's a lot of people mi pale nawapenda na kina Mchaga, nawapenda, lakini kama mtu anani disrespect alafu watu wako kimya na nimekuwa nikiripoti miaka na miaka, I don't know, why would I stay at a place where I'm being bullied every day?
Hii tukio kama nishai kurelate na Zuchu, naye alishai kulalamikia media yake kwamba hawamsupport kutokana kama wanamchafua hivi. Ina same kwako.
Hicho anachopitia ndo nimepitia. Yaani kile kile tu. Kwa sababu unapofanya kazi sehemu wale watu wanatakiwa kukulinda wewe. Lakini sio tena kukuumiza au kukugeuza kituko kwa jamii, unajua eh? Sio sawa.
Story behind wewe na Bushoke kujuana ilikuwaje? Labda kuna urafiki ambao ulishakuwa huko nyuma, ambapo the way hizi interview tunasikia mara sijui mpenzi wake na vitu kama hivyo. Hem, kwa kumake clear kwa mashabiki ambao hawaelewi, which wanakujua ni mtangazaji wa kitambo na mtu kama Bushoke inawezekana kwa kuna urafiki na vitu kama hivyo.
Sijawahi kuwa na mahusiano naye aina yoyote, but alifanya kazi na my sister anaitwa Keisha. Ile nyimbo inaitwa Uvumilivu. Yes, so by that time nilikuwa nasoma shule, walivyokuwa wana perform, nilikuwa nje kwenye gari, akamwambia mdogo wangu huyu hivyo, yani basi. Alivyokuwa South Africa, niliwahi kufanya naye interview Clouds, alivyokuwa South Africa aliniambia nina nyimbo zangu project sijui naomba nisupport. Nakumbuka nilimsupport na niliwahi pia kufanya naye interview. So na nashangaa kwa nini kama anaonekana kama ana kitu kwenye moyo eh?
Kama kuna hisia fulani hivi ambazo kwani hajawahi kukuonyesha hisia zozote labda za kimapenzi Bushoke?
Hajawahi.
Kama kukutaka hivi.
Hatuja hata kuongea hizo vitu kiukweli. We don't even talk. Zaidi alivyokuwa South Africa aliniomba nimsupport basi. Hata alivyokuja nimpokea kwa raha ile siku da.
Lakini ukimwangalia Bushoke ni mwanaume ambaye mwenye type zako, wale wanaume ambao unaweza kuwa nao kwenye mapenzi.
Kuzungumzia type kwa sababu I'm in a relationship. So yes, I don't want to disrespect my man.
Wow.
Yeah, I don't want to disrespect my baby. Baby naniwezesha, I take care. I don't want to disrespect him. Yes.
Hivyo bado unakaa kwenye ile nyumba ya dola elfu ngapi ile unalipia?
Nakaa hapo hapo, sema nimehama kutoka chini panda juu.
Imeongezeka tu.
Juu inakuwaga inashuka. Hivi kwa nini?
Sababu stairs zile.
No, kuna lift.
Lakini bado ile ilikuwa dola elfu ngapi vile?
2500, lakini sasa hivi nataka nitakapomaliza nyumba nihamie. Alafu niwe nafanya media, yani Kama hivyo nitaitwa sehemu, nitaongea, nitaenda hivi nini, nitakuwa na show zangu, na application yangu, website, YouTube. Yeah.
Watu wakajua kwamba kutoka Wasafi unarudi mawinguni.
No. We've never even talked about it.
Lakini hakuna media zozote ambazo zimekutafuta baada ya wewe kuweka hivi.
Simu ila asubuhi nilivyoposti tu nimepigiwa simu na mabosi bosi wa media kibao.
Maana watu wanajiuliza kweli Lavidavi itaondoka kweli? Mbona kama tutakosa ukweli?
Hayo ni hiyo ni kazi ya Wasafi ambako sipo tena, lakini kupigiwa simu, nimepigiwa sana.
Na watu wanataja madau bwana hamia huko.
Kuna dau langu moja likifika naenda sehemu.
Sio China shilingi ngapi angalau tuambie, sio China.
Milioni 10 kwa mwezi I'll go. Sababu siendi Diva kama Diva, nawapelekea package ya Diva kama brand, mtangazaji bora kike Tanzania, but mostly mbaye mkali wa interviews, ma content fulani, yani mwezi mmoja tu nanyoosha.
Kwa kumalizia ningependa kupata drip check yako. Haya miwani shilingi ngapi na ni brand gani?
I don't remember hii miwani ilikuwa shilingi ngapi, ililetwa kwenye box. Yeah.
Ulipenda kuiona wapi mtandaoni kwa msanii
Niliona kwenye mtandao kuna msanii alivaa.
Hereni zako nimezipenda.
Hizi Rihanna had these earrings. So wakati niko Shein wakawa wana refer.
Acha.
Ehe, ndio mdogo wangu Ahlam nikamwambia hizi nazitaka, akaninunulia.
Kama shilingi ngapi?
Hizi hereni brand Rihanna, celebrities wa nje wanavaa kubwa kubwa ile, unajua. So bei sijui 30,000 50,000 sijui ya Kitanzania.
Okay, nimependa saa yako.
Pia na kusafirisha.
Na saa yako.
Dola 1,300. Yes.
Maskini, naona jina la Diamond hapo pembeni.
Bosi wangu nampenda.
Bwana, alikuja maneno mengi.
Ataendelea kwa bosi wangu. Yes.
Ulichora tattoo maneno yalikuwa mengi.
Walishukuru nimechora tattoo ya bosi wangu, alinipigania.
Mimi nikushukuru sana Mara.
Thank you.